Sema wewe umesema unatoa bunduki. Wewe umesema unatoa bunduki. Nakwambiaje? Sikiliza wewe. Wewe umesema, wewe yako mbaya, nakwambiaje? Wewe umesema unatoa bunduki. Toa hiyo bunduki. Nakwambiaje? Toa hiyo bunduki. Mimi kufa nitakufa. Na wewe utakufa. Nakwambia wewe utakufa. Wewe una lolote, nakwambia una lolote. Kweli kabisa nakueleza. Toa bunduki, mwacha niue. Acha uwe. Nakwambia acha niue. Acha niue, mimi niue. Uwa nipige. Mimi sipigi, nipasue. Pasua. Pasua. Wewe nipasue. Nipasue, mimi mwenyewe nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Pasua. Pasua bunduki yako. Pasua bunduki yako. Nipasue, nipasue, nipasue bunduki. Piga. Mimi nakwambia piga. Nipasue. Nakwambia nipasue, nipasue, mimi sisogei. Nipasue, pasua mimi kwa. Pasua mimi niko hapa. Niue, sikai, sikai. Sikai. Sikai, sikai.
Hii silaha tumewapa kwa masharti maalum. Hatukuwapa la silaha kwa ajili ya kutishia Watanzania. Tukibaini umetishia Watanzania kama alivyofanya yule kijana, hatujui ugomvi ulikuwa ni nini, lakini je, kama ni kweli yale yalikuwa yanaelezwa, je, alikuwa na sababu ya kutoa silaha kumtishia mwenzake? Kwa hiyo kimsingi mtu unapopewa silaha hakikisha kwamba unafuata yale masharti. Usipofuata masharti, la kwanza ndio kunyang'anya silaha, lakini la pili kupeleka mahakamani, na tatu tutamuomba Mungu atusaidie tukufunge ili ukirudi nyumbani kwako kwa mke wako au kwa mume wako uwe na adabu ya kutunza zile silaha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.